Tumefahamu kwa upande wa kaka yangu jinsi ambavyo mmekutana for the first time. Na wewe mara ya kwanza unakutana naye ilikuwaje?
Kama yeye aliniona na mimi nikamuona, nikavutiwa jinsi alivyo, akanivutia. Kwa ndo hivyo akaniomba namba, tukaendelea kuchat chat nini, kweli na mimi nikamuelewa, basi ndo kama hivyo hadi leo mahusiano yetu yanaendelea.
Ni neno gani la uongo ambalo alishakuambia kupitia message wakati anaanza kutaka kukutongoza?
Hapana, mimi hajaniambia neno la uongo.
Hakuna hata neno lolote la uongo hapa.
Hajawahi kuniambia.
Kwamba ukinuna ni kama vile unacheka. Hajawahi kukutana maneno kama hayo.
Hapana, hajawahi kuniambia.
Okay, sawa. Wakati upo naye katika mahusiano, kwanza mna muda gani?
Miaka 2.
Miaka miwili. Okay, katika hii miaka miwili unajua ni muda ambao mnao uwezo wa kufahamu mapungufu ya mtu wako hususan katika upande wa kusalitiana. Vipi kwa upande wake? Alishawahi kusaliti ndani ya miaka hii miwili?
Hapana, vipo tu vitu vidogo vidogo.
Mbona kama umefikiria sana vitu vidogo vidogo hivyo ndo navitaka hivyo.
Vipo tu vidogo vidogo vya kurekebisha afu basi, lakini sio vitu vikubwa kwamba kusema kwamba vya nini hamna.
Hivyo vitu vidogo ni vitu gani hivi ambavyo unaona kabisa?
Unaweza kukuta labda message nini, vitu kama hivyo.
Anatumiwa sana message, ndio? Chukua simu, pokea, watumia message au unafaa hiyo?
Hamna, mimi nikiona nauliza tu, nikijibiwa, nikipewa maelezo ya kueleweka baya ambayo yananitosheleza mimi basi, before naachana navyo mambo.
Okay, sawa, unatumia simu kubwa eh? Na upo tayari kabisa kutuonesha umemsave nani wewe?
Nani mume wangu huyo?
Yeah.
My dream.
My dream. Hem tuone hiyo my dream kama ni kweli. Eh bana, hapa hamna my dream.
Kweli.
Serious? Hem tuone kama kweli kaseviwa my dream.
Nimemsave hivyo hivyo.
Ah.
Kweli.
Eh bana, brother hapo umeseviwa my dream. Na wewe umemsave nani hapa?
Asa bahati mbaya au nzuri, mimi sijaja na simu. Hata nikwambia nimemsave nani hautoona.
Wewe ina maana hii sio simu yako.
Hii simu sio yangu.
Okay, sasa wewe umemsave nani?
My wife.
My wife.
Yaani mimi nishajimilikisha. My wife.
Ila yeye kakusave my dream.
Ni ndoto yake yani.
Ndoto yake au sio bana? Eh bana, ni jambo wewe ndo mke wako.
Alafu mimi ndo mke wangu.
Unajua nakutazama ma ex wako huko.
Yaani washaikuwa ex.
Washekwa.
Ex. Yaani kama nilikuwa kwa ma ex alafu ndo washaikuwa ex.
Okay. Okay, ni nyimbo gani ambayo ukitaka kuitumia dedication kwa mpenzi wako unapenda sana kuitumia?
Nyimbo kwa kipindi cha sasa hivi naipendaga sana watu fake. Yaani kuna watu fulani hivi ambao wanakuwa sometimes wanamjaza jaza hivi. Kwamba bwana bwana muuni hivi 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 hivi, naambiaga achana nao watu fake tu hao.
Watu fake au sio bana?
Hao ni watu fake tu hao.
Okay, okay, sasa bana, watu fake huko wanakujaza sana.
Hawana lolote.
Wakina nani? Hebu wataje majina yao. Wakina Ashura eh?
Hamna.
Inawezekana kwa kina Amina.
Amina na
Wakina Amina. Bana, wewe ni nyimbo gani ambayo unaitumia dedication kwa mpenzi wako?
hiyo hiyo. Na mwenyewe
Watu fake. Nyie mna bondi sana. Bana, niseme tu asante. So kwa ambalo mngependa kumaliza, tunawasikiliza hapa.
Cha kumalizia mimi naweza nikasema tukipindua mwaka huu, yani unajua mwaka ndo tunamaliza huu, mwezi wa 12 tunakuja Januari huko. Yaani kama tungeonana tena siku nyingine ningewaambia njooni kwenye harusi kwa sababu harusi yetu mwezi wa 3.
Harusi mwezi wa 3, bana, tatia timu hapa.
Yaani harusi ni mwezi wa 3. Yaani ina maana tena hapo tena sio mapenzi wale wakina Amina wakina Ashura watakaa pembeni vizuri.
Ili tuje kuona akina Amina.
Ambao unajua nao ndo ma ex manini wanajua, yani kitu siku hiyo ndo vitu live yani.
Rayvanny ana msemo wake, ma ex mtasubiri.
Watasubiri sana.
Wanasubiri sana. Na kitu ambacho kinaendelea ni selfie. Unajisikiaje siku muhimu kama hii hapa tarehe 25, siku ya kusherehekea siku ya mkombozi kwa upande wa Kristo? Leo mtu wako wa karibu ameamua kukuleta sehemu kama hii hapa.
Najisikia furaha sana na nimefurahi sana kufika huku.
Unajiamini kwamba uko peke yako kupitia penzi na ndugu yetu hapa?
Najiamini niko peke yangu ndio.
Na hizi picha ambazo mnazipiga hapa mnakwenda kuziposti wote kwa pamoja.
Na post huwaga na postigi.
Una hakika kwamba katika posti zake kwenye mitandao yake hawaahidi watu wengine wasione, ili mradi tu asije akaharibu pande zingine?
Hapana, na posti mimi mwenyewe. Na hamna mtu ambaye anafanya hivyo. Sijai kuona kwamba na nini labda mtu mwingine asione, hamna.
Okay, sasa bana blaza inakuwaje?
Bwana fresh, inakuwaje?
Kama kawa.
Shwari.
Bana, kwa majina kwa watu ambao wanatufuatilia sasa hivi nani?
Mimi naitwa Chidi Kiponza.
Chidi Kiponza.
Yes, that's what's up.
Bana, usio kamponza dada yetu hapa.
Na huyo anaweza kaponzwa watu akapiga makofi kama yote.
Makofi kama yote.
Kashapenda.
Okay, sawa. Dada yetu hapa anasema kwamba anakuamini 100% na hizi picha ambazo tumewakuta hapa mkizipiga, yeye anakwenda kuziposti fresh kabisa. Vipi kwa upande wako?
Mimi ndo naziposti leo leo. Yeye labda atachelewa chelewa, lakini mimi ndo leo leo. Yaani nikimaliza tukimulika tu naziposti.
Kuna staili hivi ya kuwazuia watu wengine wasione posti zako. Hautaweza kufanya vitu kama hivyo?
Nitawatagi. Yaani wazione zote. Sioni niwazuie, nitawatagi wazione.
Nitawatagi kabisa ma ex.
Wazione zote kabisa.
Sasa mimi ningependa kufahamu mahusiano yako na dadangu hapa yalianza lini?
Kama ana miaka 2 tu hivi.
Ilikuwaje since day one mpaka unakutana naye?
Nakutana naye hivi ngopo napita tu hivi sehemu hivi. Na kuna kitoto kibinti kizuri nini kimekaa sehemu unaona hiki kibinti vipi? Nikajifanya tu kama nimepita afu narudi tena naona pia kimenikazia macho. Kwa hiyo kama yani ile kipindi mimi namuona naye kumbe ananiona yani.
Yaani mnaonana.
Haya, tunaonana yani. Yaani mimi napita tu na harakati zangu na yupo na harakati zake. Ile jicho langu limemuona yeye na jicho lake limeniona mimi. Mimi nikamrudia.
Lakini
Vipi? Fresh fresh. Nikatoa kilongalonga maskini na Mungu, nikajaribu bahati yangu namba yake ya simu kidogo kapozi kaika mikazo, baadaye baadaye nini kwa baridi fresh. Mimi nikaondoka zangu. Baadaye sijachoka nikarudi. Kurudi kitu hichi hapo hicho.
Kaja.
Nikajikuta nimeandikiwa tu namba ya simu fresh tu yani. Usiku napiga mtoto anaitika yani sauti nzuri. Nikajikuta sijalala hadi siku hadi saa 8 za usiku.
Wewe unaonekana macho kuona wewe. Sasa ukikutana na mwingine kwa staili ambayo umekutana na dada yetu, wewe unaweza ukamwacha dada yetu.
Sasa ushakuwa na mtoto mzuri kama huyo tena mwingine utamuona?
Haiwezekani.
Unamuonaje mtoto mwingine tena wakati ushamuona mtoto mzuri kama huyo hapo? Ushamuona yote na inatosha, mwingine wa nini tena sasa eh? Kila unachokitaka unakipata tena unahangaika kwa mwingine unataka uachwe au?
Nataka nifahamu mara kwanza unamwambia anakupenda. Ni jibu gani ambalo alikuambia?
Nakupenda lichelewa chelewa kidogo. Kuna maneno maneno kidogo ya mjini mjini, alafu nakupenda ndio inafuata. Kwa hiyo kashajua huyu bwana anataka
Hebu maneno ya kimjini mjini kwa watu ambao wanafuatilia hapa. Ni maneno gani ya kimjini mjini ambayo ulianza nayo?
Yaani unajua una macho mazuri wewe. Yaani nilivyopita tu niliona hicho kipindi chako hicho puani yani nifuruge. Yaani kwanza unampa sifa zake. Hayo masuala nakupenda kupenda anajua kwa sababu anataka kitu gani.
Mazuri kumbe ana unampamba.
Wewe unaonaje macho yake?
Sema macho yake kweli mazuri.
Angalau sio kumtamani sasa.
Hapana. Dadangu, tumefahamu kwa upande wa kakaangu, since day one mnakutana. Wewe kwa upande wako alituambia kwamba wakati mnakutana alikutolea jicho na wewe ukamkazia fulani hivi. Ilikuwaje naye wakati unakutana naye unaona mbona ni mkaka tofauti kukutana naye ilikuwaje? Poa. Vipi?
This is Binti Kigoma TV. Don't forget share, if you want more of this content.
to like, subscribe